Hypertension ni kitu gani? Hasa unapokuwa unapima pressure. Usije ukampatia mtu majibu ambayo sio ya nini, sio ya kwake. Usije ukawatoka wagonjwa ukamwambia una pressure, una pressure. Kumbe tu ni stress hypertension. Sasa rafiki yangu, pressure yako iko juu sana. Kama tukisema upime humu ndani, karibu nusu ya watu wanaweza wakawa wanacheza. Karibuni kwenye presentation ambayo tuta present. Okay, karibuni kwenye presentation ambayo tuta present kuhusiana na common mistake in blood pressure measurement. Okay, natamani nianze hii presentation kwa kusema kwamba hivi tunataka tufahamu kwamba tunapokuwa hapa Platinum, the most common procedure ambayo inafanyika ni kupima pressure, si ndio? Lakini pia the most common diagnosis ambayo tunaipata kila siku even with knowing or without knowing ni hypertension. Sawa? Mgonjwa anakuja akiwa na malaria lakini kitu pressure iko juu, anakuja na mafua, pressure bado iko wapi? Ipo juu. Kwa hiyo ni vizuri sana tuweze kufahamu namna gani ya kuweza kufahamu kuhusiana na upimaji wa pressure vizuri sana. Na nadhani unafahamu, si ndio? Na kuhakikishia hivi haujui kitu. Sawa? Sasa tuangalie kwanza hii normal guideline. Natamani tupite pamoja ili tuweze kutambua baadhi ya mambo kwanza. Sawa? Wengi tunafahamu kwamba tunapozungumzia hypertension 140 kwa 90, si ndio? Lakini current guideline inasema hapana. Kuna guideline mbili ambayo hii nitakuwa inatumia sana American Heart Association ambayo inasema kwamba hivi normal blood pressure ni pale ambapo itaanzia 120 kushuka chini. By the way, 120 haipo. 119. 120 chini ya 80 kushuka chini, hiyo ndio normal. Lakini ikiwa 120 mpaka 129 pale kwa 80 tunasema hauna hypertension lakini una elevated blood pressure. Lakini kianzia 130 hapa tayari ni stage ya kwanza, na ikifika huku stage ya pili na inazidi kuendelea kabisa. Sasa nataka tuangalie kitu kimoja. Hii ni chart ambayo nimeipata katika hiyo website ya American Heart Association na wamejaribu pia kuclarify vizuri kwamba hivi normal ni less than 100 ngapi na 20. Lakini endapo kwa 120 mpaka 125, 129, hata kama huku itakuwa iko chini labda iko 70 au 60, lakini ikiwa iko tu hapa 100 hii systolic tayari tunasema kwamba huyu ana elevated blood pressure. Lakini ikiwa hapa tunasema hii ni stage ya kwanza, stage ya pili, stage ya tatu. Kwa hapo naweza kawa na uhakika kwamba tukisema tupime humu ndani, karibu nusu ya watu wanaweza wakawa wanachezea hapa katikati, si ndio? Sijajua. Sasa hypertension ni kitu gani? Hapa nataka kujadili kwa makini kabisa. Tutaita kama hypertension, kama this is hypertension, kama kutakuwa kuna consistent elevation ya blood pressure, ambayo hiyo consistent elevation ya blood pressure inakuwa kiasi gani? Pressure ina namba mbili, kuna systolic na diastolic. Namba ya juu na namba ya ngapi? Ya chini. Namba ya juu ikiwa 130 au higher, lakini diastolic ikiwa 80 au higher according to current guideline. Sasa naomba nizungumze kwa nini pressure inakuwa na namba mbili. Hii namba ya kwanza, kile vipimo vya pressure vinapima pressure katika artery wakati moyo una contract. Alafu hii ya chini inapima pressure katika artery wakati moyo umerelax. Ngoja nikupatie mfano mzuri. Pata mfano umeconnect mpira unamwagilia labda nyanya hivi kwenye bomba la maji, si ndio? Ile bomba la maji ndio moyo, ule mpira ndio mishipa ya damu. Sasa hii namba ya juu ni wakati ambapo ukifungua pale maji kwenye bomba pale, maji yanatoka kwa kasi, kwa kasi, si ndio? Pressure kubwa, si ndio? Lakini namba ya chini ni pale ambapo umefunga ile bomba, maji yanatoka kidogo, yanamalizikia, si ndio? Hiyo ndio pressure ya chini. Kwa hiyo tunaita hypertension kama ya juu itakuwa 130 na chini itakuwa ngapi? Itakuwa 80. Kwa hiyo above kuanzia hapa tayari tunaanza kuwa tunasema tayari ni stage 1 hypertension. That's why ni muhimu sana kuweza kujua namna gani ya kuweza kupima vizuri. Usije ukawatoka wagonjwa ukaambia una pressure, una pressure, kumbe tu ni stress hypertension au labda ni white coat hypertension. Tutaizungumzia katika presentation ya leo. Naomba usikize kwa makini kabisa. Sasa namna gani kuweza ku make diagnosis kwamba rafiki yangu wewe una pressure, una hypertension. Cha kwanza sio kipimo cha mara moja, ni multiple readings. Lazima upime mara ya kwanza, tulia dakika moja au dakika mbili, pima tena mara ya pili au hata mara ya tatu. Lakini kumbuka, toka kipimo kimoja mpaka kipimo kingine, toa muda dakika moja au dakika mbili, mtu hebu tulie, pumzika kwanza rafiki yangu tuone. Alafu pima tena afu tuone inakuwa ngapi. Kama ikiwa imeelevate, uweze kusema bado una pressure, bado mapema sana. Rafiki yangu, hebu nenda nyumbani baada kama wiki moja hivi, kwanza siku mbili, siku tatu, siku nne, au hata wiki moja au hata mwezi mzima, njoo tena tupime tena tuone. Huenda labda ni siku yetu alikuwa ana changamoto yake, ana msongo wa mawazo au ana nini, ndio maana umekuja iko juu. Kwa hiyo ni multiple readings na multiple visit ambayo inakuwa at least 2 to 3 visit. Aje mara ya kwanza, aje tena mara ya pili siku nyingine, mara ya tatu siku nyingine. Na kote ziwe zinavaje ziko juu. Ndio unaweza kusema sasa rafiki yangu pressure yako iko juu sana. Sawa? Lakini ile mara moja tu inakuwa ina changamoto. Ah, tuachane nayo.
Sasa hapo tunakuja kwamba perfection is a key, hasa unapokuwa unapima pressure. Usije ukampatia mtu majibu ambayo sio ya nini, sio ya kwake. Na sio kwamba pressure inapokuwa imeelevate ni kwamba mtu ana hypertension. Hapana. That's why accurate BP readings are critical for making diagnosis. Zingatia hilo neno accurate. Lakini pia small error ambayo inaweza ikapatikana katika vile vipimo au katika namna ya kupima can lead to misdiagnosis and wrong treatment, mgonjwa kutumia dawa maisha yake yote na kutokula chumvi kwenye chakula ni hatari. Utamu wa chakula si chumvi jamani. Kwa hiyo that's why lazima perfection is a key unapokuwa unapima nini hivi vipimo vya pressure. Sasa twende kwenye changamoto ambazo zinatokea. Changamoto ya kwanza, no rest before measurement. Kama tunavyofahamu, mtu anapokuwa katika activity, ametoka kwenye shughuli zake, ametoka jasho huko, cardiac activity inakuwa iko juu. Kwa hata cardiac output inakuwa kubwa. Kwa pressure inakuwa affected na cardiac output. Kwa mwisho wa siku pressure inaonekana iko wapi? Iko juu. Inashauriwa.
Lakini ile mtu amefika tu amekaa, weka pressure hapo, tuna foleni kule, utapata majibu ambayo sio sahihi.
Angalau 5 minutes kupumzika. Lakini lazima mtu apumzike kwanza kabla hujamfanyia kipimo, ambayo iko recommended at least 5 resting minutes. Mtu ametulia zake tu pale kwenye kiti ametulia. Asiongee chochote, asitumie simu, no scrolling, ametulia. Alafu pressure ndio unaweza kupima hapa, angalau unaweza kupata majibu ya kweli. Lakini ile mtu amefika tu amekaa, weka pressure hapo, tumai foleni kule, utapata majibu ambayo sio sahihi. Mtu anapokuwa hajapumzika inaweza ikaongeza ile systolic kwa zaidi ya 11 millimeter of mercury. Kwa kama mtu pressure yake ilikuwa ni 120 utapata 131. Kwa kutokutulia tu. Amefika tu dakika mbili, weka hapo, weka tupime. Lakini pia talking during measurement. Hii talking kwa kuongea inaweza ikaongeza systolic kwa zaidi ya 7 millimeter of mercury. That's why ni muhimu sana. Na kwa sababu gani talking, kuongea wakati unafanya kipimo inaongeza pressure? Kwa sababu unapokuwa unaongea ina activate sympathetic nervous system ambayo ina increase heart rate na mwisho wa siku stroke volume inaongezeka, vascular tone na pressure pia inafanyaje? Inakuwa inapanda. Just with a small talk. Kuna huu uchunguzi ulisema kwamba hata mtu anapoongea sentensi moja au anapoitikia okay, sawa sawa. Sawa sawa, inaweza ikabadilisha kabisa pressure yake ikachange kutoka ile normal yake kwenda ambayo sio ya kwake. Lakini kitu kingine cha tatu ambacho ni mistake ambayo inaweza ikafanyika ikapelekea majibu ambayo sio sahihi, tutumie mkono upi? Kushoto, kulia? Jibu ni kwamba unaweza ukatumia mkono wowote kwenye kupima pressure. Unaweza kutumia mkono wowote, lakini waga kuna small change unapopima pressure mkono huu na mkono huu, pressure ni vigumu sana kuweza kuwa sawa. Kuna small change kati ya mkono huu na mkono huu, mara nyingi na range kati ya 3 mpaka 7 millimeter of mercury. Kuna utofauti kidogo wa pressure. Huku unaweza ukapata ya juu 120 ukapata 123, au ukapata 130 ukapata 135. Kuna small change, lakini iko recommended kwamba ule mkono ambao pressure yake itakuwa iko juu ndio mkono sahihi wa kuweza kuutumia. Na inashauriwa ukishafahamu kwamba mkono huu ndio pressure yake ipo juu kidogo, ule ndio mkono itabidi awe anaufanya katika au anafanya pressure katika visit zote zinazoweza kufuatia. Kwa hiyo sasa nimejaribu kuangalia sehemu mbalimbali, hospitali nyingi zimeweka katika mfumo kwamba mtu pressure anapima katika mkono huu, mkono mmoja, labda kwa sababu pia ana foleni na hapa na pale, lakini this is ideal kwamba lazima pressure pia mkono huu na mkono huu ili kuweza kumake kwamba okay, pressure hii yako ndio sahihi. Unaweza kumpima pressure kwa iko chini, kumbe umepima mkono ambao sio sahihi. Okay, lakini pia kingine ni improper sitting posture, pose la kukaa ambalo sio sahihi wakati unampima mgonjwa wako pressure. Na hapa ni vitu viwili. Cha kwanza, mtu kuwa amekunja nne au mtu miguu yake kutokuwa flat, mguu inakuwa hivi anachechemea. So unapokuwa unachechemea pia unakumbuka pia muscle tone pia zinaongezeka pia, si ndio? Miguu inakaa hivi inatulia chini, lakini pia nyuma kwenye back anakuwa ana support. Hiyo mmemtia mtu tu kistuli pale, mtu anakaa anapima pressure, majibu ambayo yanaweza kuja yanaweza kuwa sio sahihi. Na unaweza ukaangalia hapa, mtu tu akicross leg inaweza ikaongeza systolic kwa 15 mm of mercury. Kubwa sana eh? Lakini pia angalia no back support inaongeza kwa 10 mm of mercury. Sasa shumu huyu jamaa huyu amekaa hapa kwanza amekunja nne na amefanyaje? Amekaa kwenye kakigoda fulani. Kwa hiyo pressure yake ukipata 140 ni mjumuiko wa hivi vitu vyote viwili. Lakini kawaida huyu mtu angekuwa katika resting state yake, katika pressure inapotoka kupimwa kwa kawaida, angekutwa pressure yake iko vizuri kabisa. Unaona? Kitu kingine cha tano, improper positioning of hand. Hichi ni kitu cha muhimu sana. Mkono unakaa position gani? Huyu mzee ameweka mkono vizuri, ila changamoto yake ni moja, ameukunja. Mkono itabidi uweze kurest. Lakini pia kitu cha msingi ni kwamba hivi unapopima hizi mishipa ya hapa, lazima pia uzingatie kwamba mkono unatakiwa uwe at the same level na moyo. Usipande juu kwa sababu pia ukumbuke pressure inakuwa affected na gravitational force, hydrostatic pressure. Kwa hiyo lazima mkono uwe at heart level. Mkono mtu akiwa umekaa chini sana, pressure yake inakuja kubwa, na akipandisha mkono juu, pressure yake inakuja iko ndogo. Sasa namna ya kufanya vizuri ni kwenye kiti. Kama kiti kitakuwa kile kitako cha kukalia chini kitakuwa chini sana kama level hii, nikikaa hapa, mwisho wa siku ni kwamba Mkono wangu utakuwa on the sternum hapa, usawa sahihi. Lakini kiti kikiwa kirefu, labda kiti kinafika hapa, nikikaa hivi afu nimeweka mkono hivi, utashangaa inakuwa iko wapi? Iko chini kabisa. Kwa hiyo inasisitizwa kabisa kwamba lazima kati ya unapopima hapa na moyo kiwe on the same level, on the midpoint of the sternum, hapo katikati ndio sehemu ambayo sahihi. Na unaweza ukagundua kwamba hivi kila sentimita 10 unapokuwa unapanda au unashuka kutoka kwenye usawa wa sternum, usawa wa moyo, pressure na yenyewe inaongezeka au kupungua kwa milimita of mercury 10, na zenyewe pia zina vary, aidha zinaongezeka au zinapungua. Cuff overclosing, hii yenyewe ni kitu cha msingi sana. Inategemea kwamba amevaa nguo ya namna gani. Unapima pressure mtu akavaa sweta hivi nini, so unaona kwa mwisho ukipata unapata majibu ambayo sio sahihi. Inachangia kiasi gani? Ni hivi, kama nguo itakuwa ni laini inaweza ikapelekea pressure ika elevate kwa 5 mm of mercury. Lakini kama atakuwa amevaa jinsi au lidude likubwa kama aliyovaa nani hapana, kama aliyovaa Mayuma, tegemea itakuwa mpaka kwenye 20 hapa, imepanda juu zaidi kabisa. Kwa that's why inatakiwa katika mkono ambao uko uchi, ambao haujavaa kitu cha kwanza. Lakini pia tunaweka 2 cm above the cubital fossa tunapoweka hii nini, hii cuff yetu. Ngoja nikuonyeshe mfano. Cubital fossa ndio hii hapa. Kwa hiyo mtu anapima pressure anabanua humu katikati, inabanwa hapa katikati hapa, cuff inabana hapa katikati hapa. Hapana, inatakiwa cuff isogee angalau at least 2 cm from the cubital fossa hapa. Ndio tunapima mishipa ya hapa ili kuweza kupata majibu ambayo ni sahihi zaidi. Lakini pia inategemea na mgonjwa wako, nusu saa kabla ya kipimo alivuta sigara, alikunywa kahawa, alikunywa waini, alikunywa energy drink. Kama alifanya hivyo vyote, utapata majibu ambayo sio nini, sio sahihi. Na energy drink inaweza ika elevate blood pressure au caffeine mpaka 15 mm of mercury zaidi kutoka katika kile kiwango ambacho ni nini, kiwango ambacho ni sahihi. Kitu kingine nadhani hichi ndio kipo sana hapa kwetu jamani, wrong cuff size. Sasa hebu angalia, assume unataka kupima mkono wa nani, labda niseme mfano wa Dr. Aisha pressure yake, sawa? Utatumia cuff ya namna gani? Na unataka kupima pressure ya mkono kama wa nani? Wa Dr. Frank. Amesema nisijasema mimi. Wa Dr. Frank. Huwezi kutumia cuff ya namna moja, si ndio? Ndio maana kuna cuff za aina mbalimbali. Kuna hii cuff ambayo unatakiwa upime kama unapima mkono kwanza una sentimita ngapi? Ukiwa na sentimita 38 mpaka 50 unatumia cuff hii hapa hii. Hawezi kuja hapa na Dushoznigo na mpima na kikafu kile cha kumpima Dr. Aisha kama hivi. Itakuwa ni mtafaruku, haiwezekani. Kama niko hata kikai una kifosi ile lakini kikai. Kikaanza tu kusoma kidogo kinachanika. Inakuwa sio sahihi kabisa. Kwa hiyo lazima utumie cuff ambayo ni sahihi kutokana na urefu wake wa mkono. Na hizi blood pressure zote zile cuff ukiziangalia kwa nyuma zimeonyesha kabisa kwamba hii mpaka hii atumie kiasi hii. Hii mpaka hii akiwa na sentimita fulani za mkono wake ukipima na kile kidude kile wanapima mafundi wale wa kushona, ikiwa na sentimita ngapi tumia cuff hii. Tunaona kama hii hapa, hii kuanzia urefu wa nani sentimita hapa za mkono circumference 23 mpaka 33 unatakiwa utumie hii. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuzingatia. Na hii kutumia cuff ambayo sasa inaweza ikaelevate pressure mpaka kwa 20 au mpaka 10 hapo katikati. Ikiwa large cuff hapa, ikiwa small cuff mtu unambana kweli kweli. Sasa tuendelee mbele. Kingine ambacho kinaweza kupelekea pressure ipatie majibu ambayo sio sahihi ni mtu akiwa mkojo umembana. Mtu anatoka nyumbani anajua mimi nataka kufanya ultrasound. Anakuja bila mkojo unambana, kisha unampima pressure, rafiki yangu pressure yako ipo juu sana. Sasa mtu anapokuwa mkojo umembana, ile kitendo cha mkojo kumbana ina activate sympathetic nervous system, lakini pia ina activate stress hormone, cortisol, adrenaline. Mwisho wa siku hizo zote zinafanya pressure inafanyaje? Inaongezeka. Kwa nampima mtu na pressure kubwa, lakini kiuhalisia pressure yake wala hata sio kubwa, ni kwa sababu mkojo umembana. Kwa hiyo inasisitizwa ni muhimu kama mtu mkojo umembana akakojoe kwanza, afu baada ya hapo ndo aje tuweze kuendelea na nini na kipimo ili kuweza kupata majibu ambayo ni sahihi kabisa. Kingine ni white coat hypertension au stress au anxiety hypertension ambayo hapa inasababishwa kwa sababu ya cortisol. Cortisol au adrenaline zinapandisha nini? Zinapandisha pressure. Na mwisho wa siku mtu kwa sababu alikuwa na stress, mazingira mageni, hospitali au anakuwa na daktari na wasiwasi, nitapewa majibu gani leo? Nitaambiwa nina I see. Sasa ile hofu inafanya pressure inafanyaje? Inapanda. Inaweza ikapandisha mpaka kwa 30. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana pressure 110 unaweza kukuta iko 150 au hata 140. Rafiki yangu una pressure? Hapana. Ni kwa sababu ya nini? Ana stress. And that's why unatakiwa ufanye multiple readings katika multiple visit. Sawa? Lakini pia kitu kingine ni medication mistake. Aise, katika changamoto ambayo nadhani inaleta changamoto kubwa ni hii hapa hii. Hii ipo sana. Pata mfano mgonjwa anakuja, nadhani nimeshapata nao wagonjwa, anakuambia kwamba nilikuwa natumia dawa za pressure, nikaambiwa niache, nimepona. Simesha na wagonjwa wapo wengi. Na unajua changamoto waga inakuwaga wapi? Unampima pressure zake unakuta unazikuta ziko normal. Mama, pressure zako ziko vizuri. Baba yangu, pressure ziko vizuri.
Ziko vizuri kabisa. Yaani wewe pressure hauna kabisa. Kumbe ukumuuliza, je, unatumia dawa? Ungemwambia natumia dawa, angekwambia baada ya kumwambia kwamba your blood pressure is normal, ilibidi umwambie your blood pressure is well controlled with medication. Dawa zako unazotumia ise zinafanya kazi vizuri, hebu endelea nazo. Lakini ukimwambia ah, mama pressure hauna, yani uko safi kabisa. Ah, pressure kumbe sina. Kesho akienda atumia anasema nilishaambiwa pressure yangu imepona kabisa na daktari. Kumbe kuna ni medication mistake, alikuwa tayari kwenye nini? Kwenye dawa. Sawa? Na wagonjwa wetu mara nyingi wanakuwa hawaelewi, kwa lazima uweze kumuelewesha vizuri aweze kutambua vizuri. Si ndio? Okay, kingine ni masked hypertension. Bwana huyu ni mtu ambaye ana pressure, amevaa mask, alafu anakuambia kaa kimya. Kuna ile mgonjwa anatoka nyumbani anafika pale triage, mgonjwa wa pressure. Anafika pale triage anaambiwa kuna daktari general, kuna daktari bingwa. Daktari bingwa yupo? Eh, yupo. Eh, nashukuru Mungu. Kwani anakuwa yupo kweli, nimemtafuta sana. Ah, nashukuru Mungu sana. Kwa anakuwa ni anajisikia amani, anakuwa at peace. Hata kama alikuwa ni mgonjwa ambaye ana pressure huko barabarani huko siku zote nyumbani kwake, pressure inafanyaje? Inashuka. Masked hypertension ni pressure ile ambayo mtu anapofika hospitalini anakuwa iko normal. Lakini akitoka tu nyumba hapa hospitali akaenda na shughuli zake nyumbani, pressure inafanyaje? Ina elevate. Na hii ndio sababu ni muhimu mtu kuweza kufanya zile readings hata wakati yuko nyumbani. Fanya kipimo tena tuone. Kwa akija anakuja na results zake. Ah, okay. Huyu mtu ana masked hypertension. Ni kwamba akija hospitali hapa inaonekana ipo normal, lakini akifika nyumbani iko nini? Iko juu. Sasa kama utachunguza utagundua kwamba masked hypertension ni kinyume cha white coat hypertension. White coat hypertension anapofika hospitali anagundulika ana pressure, kumbe mtu anaga hata pressure kwa sababu ile hofu. Lakini kwenye masked hypertension anapofika hospitali ndio pressure inakaa vizuri kabisa. Ah, daktari bingwa yupo aisee, da, nashukuru Mungu sana. Nimekutana na Dr. Enoch leo, da, Mungu ni mwema, lakini kumbe ni mgonjwa wa pressure. Sawa. Kwa hivyo ni vitu vya kuzingatia hasa unapokuwa unamfanyia mtu kipimo cha pressure tension. Utakutana na wagonjwa wengi anaambia, "Una pressure yako, mimi na pressure ya kushuka babangu, na pressure ya kushuka." Au mgonjwa mwingine anaambia, daktari, niliambiwa pressure yangu imeshuka hapo, unanisaidiaje? Sasa nini maana ya hypotension? Sasa sikiliza kwa makini. Hypotension means blood pressure that is lower than normal. Lower than normal. Na hizo namba tunazozungumzia ili kuweza kusema kwamba ni hypotension ni 89 au 59 na kushuka chini. Lakini subiri hapo hapo. Kwa hiyo je, 89 kwa 59 ni hypotension? Je, ni kweli? Tutasema mgonjwa huyu ana hypotension kama itakuwa inamfanya inaleta clinical symptoms and signs. Hizi hapa: kizunguzungu, anazimia, macho anaona wenge wenge au cold skin extremity na zile signs zote za shock. Akiwa na vitu hivi kizunguzungu, unaweza kusema kuna shida ya pressure iko chini. Lakini anasema kwamba so not every person with a BP below 90 is sick. Sawa jamani? Hata kama pressure yake ipo chini, lakini mtu anakwambia ah, nimekuja tu kufanya check up tu pressure yangu, pressure yangu iko chini kidogo. Eh, pressure yako iko chini rafiki yangu. Kuwa makini sana. Kunywa kula chumvi. Hapana, ni mpaka pale itakapo inamletea nini? Inamletea dalili. Mtu anakuwa hajisikii vizuri. Tunaweza tukasema huyu ana nini? Ana hypotension. Na nitakuonyesha vizuri. Je, pressure kuwa chini ni hatari? Huyu anaitwa Krishna. Huyu ni mkimbiaji huyu wale marathon, mnaweza mkamfuatilia habari zake. Pressure yake ni hapa 88 kwa 53. Unajua amekuwa ngapi kwenye Olympic ya mwaka 2023 ambapo ndio hizi taarifa zilikusanywa? Alikuwa wa kwanza. Na Olympic iliyofuata akawa watatu, akashinda silver medal katika pressure hii hii. Sawa. Sasa unaona mtu mwenye pressure hii kwamba ni mchovu, kashinda naye kukimbia hapo utaona. Sawa. Kwa hiyo sio kila pressure ikiwa chini ni nini? Ni mbaya. Watu wengi ambao ni wembamba wembamba, wafanya mazoezi, pressure mara nyingi zinakuwa ziko normal and it's normal for them na wala haina shida. Lakini yes, itakuwa ina shida kama itamletea nini? Symptoms, itamletea dalili kizunguzungu, kichwa kuuma na nini, au kama itashuka kwa haraka. Mfano mtu pressure yake ilikuwa ipo labda ngapi? 120 kwa 80. Leo amekuja iko 88 kwa 50. Au labda mtu anavuja damu pale, ucheki pressure ipo 95 hata kwa 60. Lakini mtu anavuja damu tena, unajua kwa kuna changamoto japo tena haijafikia ile level ya hypotension. Sawa. Kwa hiyo actually ili kusema kwamba ni hypotension inategemea na circumstance. Tuendelee pia hapo. Twende katika ujauzito. Mtu anapokuwa mjamzito tunategemea kwa kawaida, we expect pressure yake iweze kuwa chini. Sasa katika trimester ya kwanza na trimester ya pili. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna hormone progesterone ambayo ni vasodilator. Lakini pia damu nyingi inaendaga kwenye placenta na uterus. Kwa hiyo mwisho wa siku kunakuwa kuna systemic circulation ya amount of blood inakuwa inapungua kwa sababu damu nyingi imeenda kwenye placenta na uterus. Kwa hiyo tunategemea mtu akiwa mjamzito pressure yake inafanyaje? Inashuka. Mjamzito pressure yake kuwa chini kidogo, this is normal and expected unless atakuwa na dalili fulani kama dizziness, faint, sudden drop au is associated with a sign, Na shock. Hapo tunasema kwamba hapa kuna changamoto. Lakini mjamzito anakuja pressure 92 kwa 58 ni kawaida. Sawa? Okay. Kwa hiyo typical pregnancy blood pressure can be as normal as 90 chini ya 60 millimeter of mercury and still be safe. Nimeweka hii hapa, hawa nadhani hawa ndio watu ambao wanaaminika sana kwenye masuala ya pressure, American Heart Association. Hapa amesema kwamba low blood pressure is usually not harmful unless there are other concerning symptoms. Lakini kama mtu yuko normal, hana shida yoyote, pressure yake ipo vile, ni kawaida tu, wala haina shida yoyote. Haya, nimefika mwisho wa presentation yangu. This is take home message. Kama ulikuwa uko busy au kule nyuma sana hujasikiliza, zingatia vitu vifuatavyo. Cha kwanza, unapompima mtu pressure awe amekaa upright, asiiname hivi wala asikae hivi kibosi, awe amesit upright with feet flat, miguu iwe flat, back iwe supported. Sawa, hiyo ni take home ya kwanza. Ya kipengele cha msingi cha pili, apumzike angalau dakika ngapi? Dakika 5 kabla ya kupima pressure yake, arelax vizuri. Kitu kingine cha tatu, asiongee wakati unafanya kipimo cha pressure. Kitu kingine cha nne, arm supported, mkono huo umesupport, asiweke tu mkono kupima pressure hapa, lazima mkono huo umesapotiwa hivi na uwe katika heart level, uwe at heart level, at mid sternum point hapa. Lakini pia use correct cuff size, mkono wake pia uwe wazi, asiwe amevaa manguo nguo huku ndani, si ndio? Lakini pia asivute sigara, asinywe energy drink, asinywe kahawa angalau dakika 30 kabla ya kipimo. Lakini unaweza kusema mtu ana hypertension, angalau tupime kipimo cha kwanza, tukae dakika moja, tupime tena cha pili, tukae dakika moja, tupime tena cha tatu, na aje tena siku nyingine na siku nyingine, tuweze kusema mtu ana changamoto ya nini ya pressure. Lakini zingatia pia mtu kuweza ku empty bladder kabla ya kipimo. Hapa chini kuna kingine nimekaweka hapa kwamba hypotension sio shida endapo kama italeta dalili. Sasa jamani, sikia, unaweza ukafanya kosa kidogo tu katika kipimo, mwisho wa siku ukapelekea big impact. Mtu anaweza kutumia dawa maisha yake yote na kuacha kula chumvi, sawa. Lakini pia proper technique, namna ya upimaji inakufanya uweze kupata majibu ambayo ni sahihi. Na cha mwisho ni kwamba lazima wale watu waelimishwe wanaopima huko nyumbani, asije akajipima vibaya, presha yangu daktari imepanda leo, iko ngapi? 180. Lakini kumbe alipima akiwa amevaa nguo, akiwa ameweka mkono hivi, akiwa amekunja miguu, akiwa amefanyaje. Mwisho wa siku inaleta majibu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo ni muhimu wagonjwa waweze kuelimishwa na sisi pia tuweze kuelimishana, tuweze kufahamu namna gani nzuri ya kuweza kupima pressure. Hizo ndio references zangu. Karibuni kwa maswali. Karibuni kwa maswali. Mara ya kwanza, mara ya pili. Okay. Nilijua tu goli. Karibu goli. Haya, karibu.
Nashukuru. Kwanza nashukuru kwa presentation nzuri sana, ila na swali kwenye vipimo vyetu na nafikiri zamani kulikuwa hamnaga digital, kulikuwa kuna vipimo fulani ambavyo wanapima kwa pampu.
Sawa sawa.
Sasa nafikiri kuna hiyo wakawa wanasema kama umepima pressure kwa kipimo ilipokuja na digital mara nyingi hapo ukaona.
Ningepata biomedical ningeweza kujibu vizuri, lakini wakati naandaa presentation kuna kapointi kamoja nilikaruka. Yaani niliamua ngo nikatoa akapima akanje. Nako ni nani inaitwa device mistake. Mistake ya kifaa. Pale nilipokuwa nafuatia anasema hivi, hizi automated machine hizi ambazo tunazitumia pale chini, zile mashine zile, achana vile vidogo vidogo vile, zimefanyiwa research over and over na kuonyesha kwamba zinatoa majibu ambayo ni sahihi. Kwa sababu concern kama hizo pia zilikuwepo tangu zamani, kwamba hizi pressure madaktari na manesi siku hizi mnaelewa sana on technology, fanyeni manually, si ndio? Lakini hizi automated machine zimefanyiwa vipimo kuthibitisha kwamba majibu yanayotoa ni nini, ni sahihi. Na unaweza ukahakikisha hata wewe mwenyewe mgonjwa mwenye pressure ambaye atumii dawa, kama tunamgundua pressure yako iko juu rafiki yangu, kwa kipimo tu kimoja, au kama pressure yako iko normal, ukipima pale huwezi kuambiwa 180 kwa 120, hapana. Sawa, utakuta bado pale vile vile iko normal. Lakini unachozungumza ni kweli. Kwa sababu hizo pia nimeweka, hata mimi nimeweza kukutana nazo kwamba kile kipimo kidogo, kile vidude vidogo vile, au muda mwingine hivi digital kuna small discrepancy katika majibu yale ambayo yanakuwa yanapatikana. That's why ni muhimu kurudia na kurudia tena dakika moja na kurudia tena baada ya dakika moja tena nyingine ili kuweza kupata angalau ni sahihi. Sawa? By the way, pressure waga na vary jamani. Haiwezi kuwa pressure mwini 120 kwa 80. Ukienda Kongo hiyo hiyo, ukirudi Tanzania hiyo hiyo. Waga zina vary kidogo kama ambavyo tumeweza kusema. Sawa, nashukuru sana. Mtu mwingine okay?
For example, nimekutana na mgonjwa amefanyiwa test ya pressure shoulder na amekuja, utampima sehemu gani?
Ili uweze kupata.
Okay. Ila amekata mikono yote miwili. Sawa. Hilo jibu lake ni rahisi tu. Nani unasikia mkuu? Ndio mtu ushakutana naye, si ndio? Ah, wanakuja physio, sawa, haina shida. Issue ni kwamba hivi hizi blood pressure ambazo tunaziambiwa ni tunaambiwa hizi ni normal hizi. Hizi ambazo tunaambiwa hizi kwamba ni normal hizi. Mara nyingi, yani hizi hapa unaposema ni normal wanatumia kwenye mishipa hii ya hapa hii. Sawa? Nadhani kuna documentary moja nimewahi kuiona, nadhani hata mtu akitafuta mtandaoni anaweza akaona. Kuna kipindi tuliwahi kupima mtoto kwa kutumia paja, kutumia hapa, lakini kuna kuwa majibu yake normal zake zinakuwa sio hizi tena. Kunakuwa kuna changes kidogo ambayo inaweza ikatokea. Kwa hiyo kuna normal ya sehemu kila sehemu, lakini hizi ambazo tunazitumia hizi zote hizi ambazo tunafahamu siku zote hizi ni za kwenye mkono hapa. Sawa. Kwa hiyo kama kuna changamoto unaweza kupima kwenye paja ukapata 130 kwa labda kwa 60 ukasema iko normal, lakini ukiangalia normal pressure ya arteries za kwenye mguu utakuja kugundua ziko tofauti kidogo, japo haziwi tofauti sana kwamba tutakuta 180 kwenye mguu. Hapana, ni humu humu 125, 100 kwa ngapi, unaona? Kwa hiyo tu unaweza uka improvise na ukajiongeza. Sawa ndugu yangu. Swali lingine la mwisho. Rich. Una swali leo? Safi sana. Okay, basi nadhani huu ndio mwisho wa presentation. Asanteni kwa kushirikiana pamoja. Kazi njema.